Asante sana ndugu yangu Gavana Mung'aro, ndugu yangu Ken Chonga mbunge wa hapa, na Mheshimiwa Fikirini ambaye ni katibu mkuu, na viongozi wengine MCAs wote wa Kilifi County, na wazee, hata watu wa Ngao, watu wangu wa National Government wakiongozwa na DCC na viongozi mbalimbali, watu wa Kilifi South, hamjambo? Najua mmekaa sana na mmechoka. Sasa nitaongea tu machache alafu tumalize. Siku ya leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu Ken Chonga. Ken Chonga tumekuwa naye bunge kwa miaka 7. Aliingia bunge akapata kama nimekuwa hapo karibu miaka 10. Tulikuwa na Mung'aro. Tuliingia siku moja bunge na Mung'aro. Tukafanya na yeye 2 terms kama mbunge wa Malindi na baadaye Kilifi North. Hata akachaguliwa kuwa chief whip ya ODM. Yeye ndiye alikuwa anatupanga kwa komiti. Akikataa na nitoa kwa komiti ananirudisha. Ni huyu Gideon Mung'aro. So Ken Chonga aliniomba nikuje hapa tusaidie wamama, tusaidie vijana, na mimi nikakubali, kwa sababu urafiki ni kulindwa, lazima ulinde urafiki. Sawa sawa. Kuna shida hapa, sijui ni nini inaendelea hapa. Simungoje tumalize alafu mtaendelea na hiyo kazi. Sawa sawa mama. Wacha tu hizo, ninaongea kwa dakika 5 tu na tunamaliza. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja hapa kwa assignments mbili. Assignment ya kwanza, kuna vikundi hapa. Kuna kundi karibu 15, 14 ambayo watapata pesa ya Uwezo. Najua Uwezo Fund iko karibu katika ministry yangu. Kwa hivyo tutapeana pesa hapa ya Uwezo kwa vikundi mbalimbali. Ya pili, mimi kama John Mbadi niliambia ndugu yangu Ken Chonga, nikikuja hapa lazima nisaidie wamama na vijana. Na niko hapa na vitu tofauti tofauti. Nitatangaza wakati ikifika. Jumla ya hizo vitu zote nimetumia 3,540,000 kununua. Na hiyo ni pesa mimi mwenyewe kama John Mbadi nimetoa. Na nitatangaza ni vitu gani, alafu mtagawanya kwa hizo vikundi. Sawa sawa. Sasa wacha niseme machache. Kabla ya kukuja hapa, nimekutana tayari na viongozi, opinion leaders wa Kilifi South, na tumezungumzia maneno ya maendeleo. Kuna maombi, kuna maneno wameleta mbele yangu. Sasa ninataka tu nizungumzie katika hizo vitu zote wamesema, nitaguzia tu matatu. Ya kwanza ni maneno ya ardhi, shamba. Ninajua mmekuwa na matatizo sana juu ya ardhi. Na hiyo maneno ya ardhi nimeambia ndugu yangu Ken Chonga na ninataka nimwambie governor, kama fedha inahitajika mahali ya kusaidia hiyo maneno, nitahakikisha tumeweka pesa ili hiyo maneno ya shamba sana sana kwa ward mbili, Mtepeni na pia Junju ward. Hizo ward mbili nimesikia ziko na shida sana. Kwa hivyo ninarudi kuambia rais, nitamwelezea vizuri, tutakaa na yeye chini tuhakikishe kuna pesa ili isaidie hiyo maneno ya kutatua maneno ya ardhi. Ya pili, governor, vile umesema juu ya hospitali ya Vipingo, Na umeniambia ilianzishwa wakati wa economic stimulus 2009, mpaka leo ni miaka 16. Lazima sasa tumalize hiyo miradi, na nitakusaidia kama ndugu yangu. Tutashirikiana na county government, tutatoa pesa ya kumaliza hiyo miradi, alafu sasa ulete equipment uweke hapo watu wapate matibabu. Ya mwisho kwa maendeleo, na hii hata niliambia Mheshimiwa Ken Chonga, aliongea akaniguza roho karibu nitoe machozi. Kwa sababu gani? Hata mimi pia nimepitia hiyo barabara. Constituency mzima tangu tupate uhuru ni sasa 62 years, unakuta hata kilomita 1 ya lami hakuna. Na sisi kama Suba South tulipitia hiyo msafara, na ninasikia Kilifi South mzima hakuna hata barabara ya kilomita 1 constituency mzima. Hiyo si haki. Na hii Kenya hii kuna watu wengine, na hiyo ndio sababu nimeamua sitakaa kwa 14th floor ya National Treasury Monday mpaka Friday mpaka Sunday, naenda tu kwangu. Lazima niende mpaka kwa villages nisikie vile shida iko kwa villages. Huwezi kugawanya mali na rasilimali ya nchi na hata ukutane na watu. Sasa utajua wako na shida namna gani? Na hiyo ndio sababu unapata kuna sehemu zingine wanajengewa barabara mpaka kwa bedroom yao, wako na maji mpaka kwa bedroom yao, wako na stima kila mahali. Na sehemu zingine ukienda barabara hakuna, maji hakuna, stima hakuna. Hatuwezi kuwa na nchi moja ya ubaguzi hivyo. Juzi nilienda Tana River. Tana River tangu tupate uhuru mpaka leo watoto wakivuka mto Tana wakienda shule wanakuliwa na mamba, sababu hakuna daraja, hakuna the bridge to cross to the other side. Na hiyo bridge ni milioni 100 peke yake, na watu wengine wanajiwekea bilioni na mabilioni na mabilioni na mkopo, na ni mkopo wanakopa, sisi zote tunalipa. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni haki? Lazima tukuwe na nchi ya usawa. We must have a government of equity. We must have a government of inclusivity. We must have a government that is responsive to all of us as Kenyans. Nilienda huko Tana River nikasema hizo daraja mbili ya milioni 100 100 kila moja lazima zijengwe. Niko na furaha leo hii hizo madaraja mbili zote 90% complete. Na leo nimekuja hapa hata kupigia President magoti nitampigia. Nitamuomba, nitamwambia rais, lazima tujenge hii barabara inatoka Mtwapa, Mtepeni mpaka Chasimba. Nimesikia ni kilomita 23 na ilianza kuzungumziwa kwa serikali sijui ya ile ingine tulikuwa tunaita ni ile serikali ya Grand Coalition. No, ile ya Grand Coalition mpaka ikakuja handshake, mpaka leo bado tunazungumzia hiyo barabara. Hata kama haitamalizika, lazima wakati wa uchaguzi ijayo sehemu kubwa ya hiyo barabara itakuwa imefanywa. Na hata kama ni kukata pesa ya kutoka project zingine niweke kwa hiyo barabara nitaweka. Na ninajua rais atakubaliana na mimi. Nitamwambia hii barabara ya kilomita 23 lazima tuanze hiyo barabara before this financial year iishe. Kabla tujafika June, lazima hiyo barabara ianzishwe. Na mheshimiwa, nataka nirudi hapa na waziri wa barabara tuanzishe hiyo barabara, ama rais mwenyewe. Ama rais mwenyewe. Na that one take Me on my word, lazima hiyo barabara ianzishwe. We cannot live in a country where we have that kind of discrimination. Kweli si kweli? Sasa wacha nimalizie. Nyinyi mnajua mimi kama John Mbadi nilikuwa mwenyekiti wa chama cha ODM, mwenyekiti wa kitaifa. Na mimi ndiye nimekuwa the longest serving chairman of ODM. Wakati nilichaguliwa kama waziri ndiye nilijiuzulu. Lakini nilijiuzulu tu kama chairman, lakini sijajiuzulu kama mwanachama wa ODM. Mimi bado ni mwanachama 385 wa ODM. Na sitatoka ODM juu ninajua msimamo wa ODM. Raila alikuwa anajali watu ambayo wamesahaulika, na hata vile amekufa ametuacha kwa hiyo barabara. Mimi ninawaomba, hakuna ODM bila Kilifi. Hapa Kilifi ndiye mwanzo wa ODM. Tuko na ODM Nyanza, tuko na ODM Pwani, tuko na ODM Turkana, tuko na ODM Masaini, tuko na ODM Western. Hiyo ndiyo sababu mimi nafuata kila mahali watu wa ODM wako, wao pia wajisikie kama wako serikali. Na ninataka niwaombe msitoke kwa chama cha ODM. Msidanganywe hata kuna chama ingine ya region fulani. Kama nyinyi ni wachache, hamtakuwa na uwezo wa kukaa kwa meza kuzungumza na watu wengine. Lazima tukue pamoja, tukue watu wengi, ndiye tunaweza kubargain. Na sisi pia tukipewa uongozi kupitia kwa chama cha ODM, lazima tutafute watu wa ODM wako wapi. Na hiyo ndiyo sababu niko hapa, na nikitoka hapa bado nitaenda Malindi. Na nikitoka hapo nitaenda Kaloleni. Nikitoka lazima hii Kilifi, mnajua Kilifi ni ODM. Na hatutaruhusu mtu mwingine abadilishe hiyo maneno. Hatutakubali. Hata kama wewe ni rafiki yetu, ikifika hapo tutakosana. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa kwa maneno ya uchaguzi ya 2027 niko na hii la kusema. Kenya hii tuko na mirengo ngapi? Miwili. Tuko na mirengo moja inaongozwa na Rais William Ruto. Na kuna mrengo ingine ya confusion inaongozwa na Gachagua na watu wengine na watu wengine na watu wengine. Sasa lazima uchague uko mrengo gani. Huwezi kutuambia uko katikati. Hakuna katikati kwa siasa. Wale wamejaribu watermelon wamekaa kwa miaka na miaka na hawezi kupata uongozi. Lazima uchague uko wapi. Aidha uko na Gachagua ama uko na William Ruto. Na mimi nikizungumzia hapa, nyinyi watu wa Kilifi mnajua Gachagua anasimamia maneno gani? Kazi yake ni kufikiria ukabila, asubuhi ukabila, mchana ukabila, jioni ukabila, hata usiku akilala anaota tu ukabila. Yeye anafikiria tu sehemu moja, na hata hao watu wa Mount Kenya wamekataa maneno ya Gachagua kwa sababu wanaona wanapotoswa. Watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara, wanajua biashara yao hawezi kuendelea bila watu wengine wa Kenya wengine. Nani atanunua vitu zao? Na watu wa biashara, si ni sisi? Na wamesema Gachagua hawataki maneno yake. Hiyo ndiyo sababu Mbeere North mliona ilichagua mtu ama mbunge kwa chama ya UDA. Wacha nimalizie. Mnaambiwa hii serikali hakuna kazi, hii serikali imefanya sijui nini. Wacha niwaambie ukweli. Wakati Ruto alichukua uongozi, Kenya ilikuwa mahali pabaya.
Mishahara ya wafanyakazi wa serikali haikukuwa rahisi. Wakati nilikuwa waziri, wacha niwaambie leo. Inafika tarehe 15 hata tujamaliza kulipa mshahara ya wafanyikazi ya serikali. Kulipa deni ilikuwa shida. Mnakumbuka mwaka uliopita tulikuwa na deni nyingine ya Eurobond ilikuwa inakujia kulipwa mwezi wa 6 na mwezi wa pili. Kenya haikujua hata tutapata pesa wapi ya kulipa hiyo deni. Hiyo ndiyo sababu shilling ilikuwa weak in exchange 160 to the dollar. IMF categorized Kenya kati ya nchi 5 zingine za Afrika, Kenya ilikuwa ya 6. IMF walisema hatutaweza kulipa deni zetu. Hizi nchi zingine 5 zimeanguka zote, zimeshindwa kulipa deni. Ni Kenya peke yake ndiye tumesurvive. Na tumesurvive kwa uongozi bora. Uongozi bora. Wakati Ruto alichukua presidency, inflation, bei ya bidhaa ilikuwa inaongezeka kwa 9.7%. Na hiyo ndio sababu tuliweka masufuria kwa kichwa, ama mmesahau? Kama hajafanya kazi, kwa nini siku leo hamuna sufuria kwa kichwa yenu? Hatukukuwa hata na reserves, hata kupata dola kwa bank haikukuwa rahisi. Unaenda kwa bank kununua dola, unaambiwa unaweza nunua tu nusu ama quarter. Leo tuko na reserves kwa bank historical. Hatujawahi kuwa na reserves kama hiyo tangu Kenya ipate uhuru. Riba, interest rates, wakati nilikuwa waziri last year was 16%. Government ilikuwa ina borrow 16% from the banks and other institutions. Today imeteremka mpaka 7.9%. Hata wale wanaenda bank kukopa pesa last year 20%, 21%, average rate 17.2%. Leo imeteremka mpaka 14.9%. Sasa wengine wanasema hata hakuna kazi tunafanya. Kazi ile imebaki ni kutengeneza uchumi zaidi ili watu wetu vijana wapate ajira. Employment. Na hiyo ni kazi sasa tumeanza pamoja na rais. Kwa hivyo mimi ninawaomba msidanganywe, ikifika 2027 tupatie Ruto term ya ngapi? Ya pili. We give him the second term. We give him 2 terms. Ndiye sasa hata sisi 2032 tutajitayarisha na tutakuwa ready kwa hiyo barabara. Kama itakuwa Mung'aro, itakuwa Joho, kama si Joho itakuwa Mbadi. Tutakuwa ready. Ama mnafikiri siwezi kuwa rais ya Kenya hii? Kama nimekuwa waziri wa fedha, sasa ninaweza shindwa na kuwa waziri, I mean rais wa Kenya? Si hata Kibaki alikuwa waziri wa fedha, mwishowe akawa, na Uhuru Kenyatta si alikuwa waziri wa fedha, mwishowe akawa, na John Mbadi si ni waziri wa fedha, mwishowe ninaweza kuwa. Hapo ndio tunaelekea, na tutababaika. Hao watu wa ukabila tutawabwaga yote. Mimi niko ready, kazi yoyote nikipewa nitafanya. Otherwise bado nitarudi kwa siku ingine na nitarudi tena na tena. Mtanikaribisha? Wangapi watanikaribisha nikirudi tena? Asanteni sana. Sasa wacha tumalizie na hii assignment nyingine. Tuanze na Uwezo. Tuanze na Uwezo Fund. Leta hizo checks. Bring the checks here.
Mwenyekiti namleta,
With that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.